Hata ukiwa na utajiri wa kiasi gani, ikiwa hauna nguvu za kiroho, shetani anaweza akaharibu maisha yako bila wewe kujua. Ndio maana sasa hivi kuna watu ambao wamefanikiwa sana kwa upande wa mwilini. Leo unaweza ukakuta mtu ana pesa nyingi sana, lakini pamoja na kuwa na pesa nyingi sana, chunguza, utakuta kizazi chake hakieleweki. Leo unaweza ukakuta mama au baba, Mungu amemsaidia, amefanikiwa sana kwa upande wa pesa, kwa upande wa majengo, kwa upande wa miradi, lakini anazaa watoto ambao hakuna hata mwenye akili ya kuweza kusimamia ile miradi. Kwa hiyo ndiyo inawezekana wewe mama au baba umepambana sana ukashinda kwenye hilo eneo na baraka zako zikaachiliwa, lakini shetani anaona kabisa kwamba huyu mama au huyu baba, hizi baraka alizonazo akiondoka leo zitaendelea kuwepo. Anachokifanya ni kwamba anapiga uzao wako kuhakikisha kwamba leo ukifa wewe pamoja na utajiri wako wote, na hizo mali zinakufa. Yaani unaenda kwenye familia ambayo mama anasali sana, baba anasali sana, wana utajiri mzuri, lakini wana watoto ambao ni pasua kichwa. Unajiuliza sasa wamekosea kwenye eneo gani mpaka adhabu hii imewakuta? Na hawana namna. Inawezekana kweli aliwekeza sana mwilini akasahau rohoni.